Fikiwa.
Our members are not involved in identifying of the projects as expected. Wanapiki tu watu wawili watatu, conduits, sycophants of those leaders, waende wa identify on our project. I want to fill that gap by enhancing the public participation, leaders ownership. Baba, watu wa own the leadership, waseme this is what we want to be done, especially when it comes to distribution of bursaries. There is no fairness, the equitable distribution of these resources. I don't imagine that for 2, 3, 4 terms, 4 years down the line, some parents have never even gotten what they are supposed to be getting. I feel that's a very serious gap. We need to do that. Our relationship and our good relationship from our Honorable Mheshimiwa Dan with the president. He has been in the government all through. Kuna barabara gani hata ya lami hata moja ambayo tumelobby hapa sasa we have been tarmacked a road so that we are also now harnessing the relationship with that. I feel there is a gap. Uhusiano yetu isikuwe ya kula kukula kwa hoteli, lakini urafiki yetu ikuwe ya kuleta pia maendeleo kwa maeneo yetu. Na maendeleo yanakuja kutokana na urafiki wetu. I want to feel that there is a serious gap that our current MP urafiki yao ni ya kukula, si urafiki ya kuleta maendeleo kwa watu wetu.
Maji ikaweza kusonga karibu. Afya, ukiangalia kama saa hii SHA inatatiza watu wetu sana. Kuna wenye hawako hawajaregister ama umeregister, unakuta wanakuambia haiwezekani, lakini wanasiasa wetu hapo wananyamaza tu, wananyamaza tu, wanangoja ushindwe bill uite wakuletee shilingi 2,000. Lakini hapo hivyo kama wanaweza tusaidia tukuje pamoja na tusemezane na mheshimiwa mwenye sisi tumeunga mkono kama wamama wa Webuye West.
For example, kama kuna mabarabara hasipitiki, mabarabara za huko hasipitiki, matope ni mingi. Hasa ukiona barabara ya kutoka Khachonge kende Kimilili, hapa katikati huwezi pita, unachichukua karibu masaa 5 ndio ufike Webuye. Hatuna, kusema tu kweli, hatuna maji, na akikuja nyumbani atuokoe na maji.